The situation. Alright. Kama nilivyojitambulisha awali, kwa jina naitwa Boaz Elias Msonga. So, acha nirejelee kwenye utangulizi wa neno la Mungu. Leo nazungumzia swali la pili. Baada ya ile clip ya kwanza, acha leo nizungumzie swali la pili. Swali la pili linasema unawezaje kujifunza kumhusu Mungu? Okay, some people don't understand Swahili language, but let me translate in English. I think you will get me very well, very, very well. So let us look for the introduction of God's word. Yes, let me came back to English language. So the second question of introduction of to God's word, it say, how can you learn about God? Unawezaje kujifunza kumhusu Mungu? Yes, this we're gonna look for the book of Joshua, kitabu cha Yoshua, chapter 1. We're gonna look for the verse 8. Verse 8 is say, the Bible say, this book of the law should not depart from your mouth, and you must read it and undertone day and night, in order to observe careful that is written in it. For then your way will be successful, and then you will act wisely. So when you came back to Swahili language, neno la Mungu linasema, hii ni kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 8, nasema kitabu hiki cha sheria kisiondoke kinywani mwako, ni lazima ukisome kwa sauti ya chini mchana na usiku, ili ufuate kwa uangalifu mambo yote yaliyoandikwa humo, ndipo utakapofanikiwa fanikisha njia yako na kutenda kwa hekima. When you came back to the Zulu language, it say, akufaneleke uyeke ukukhuluma ngale ancwadi yomthetho, kumele uyifunde ngezwi lithi ebusuku nemini, ukuze ungosine ngofakulela konke okulotshwe kuyo, ngoba umenza kanjalo uyomfela futhi uyokwenza ngokulungile. That enough. Let's come back to the third question. What the Bible say? Let me cut my video.